Part 3, Mlango wa tisa. Siku 3 baada ya Ayan kupotea, rafiki yake wa karibu Imran alianza kupata ndoto zile zile. Aliona jumba la milango 9, lakini sasa mlango mpya ulikuwa umeongezeka, mlango wa 10. Ndoto zilikuwa halisi sana, hadi akaanza kushuku kama kuna kitu kinachomuita kutoka upande mwingine wa ulimwengu huu. Imran alipoenda nyumbani kwa Ayan kuchunguza, alikuta kitabu kile mezani na sasa ukurasa wa mwisho ulikuwa umeandikwa jina lake. Imran bin Rashid, ukiusoma huu ukurasa hakuna kurudi nyuma. Aliposoma, kitabu kilianza kujibadilisha mbele ya macho yake. Maandishi yakaangaza kama moto na michoro ikaanza kujichora pole pole. Kitabu kilimwambia kuwa Ayan hajafa, bali amefungwa katika muda ujulikana, mahali kati ya dunia ya kweli na ile ya kuzimu. Itaendelea.